E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Kana Africa na hii ni Loud Speaker ambayo kila siku nakupatia new update kwa movie na vitu vingine. E bana, leo nakusogezea hii movie ambayo inajulikana kwa jina kama la MVERA. E bana, hii movie nimeweza kuitazama, ni miongoni mwa movie ambayo naweza kusema 2024 kwa movie za ukanda huu wa kwetu ngozi nyeusi, tunazungumzia Afrika, ni miongoni mwa movie ambayo ni kali na inafundisha mafundisho ambayo yana uasilia ndani yake katika jamii zetu. E bana, tunaamini kwamba katika jamii zetu vijana wengi sana wanaamini kama nje kuna maisha mazuri sana kwa upande wao, yani kuweza kufight kutoka nje ya nchi. Sasa hii movie imebeba uhusika wa kuonekana kwamba ni design gani ya vijana wengi ambao tumewapoteza kuonekana kwamba wanakuwa na tamaa ya kutoka nje ya nchi. E bana, concept fupi kabisa ya hii movie, kuna dada ambaye anaitwa MVERA ambaye ni mkazi wa kijiji kimoja hivi Kenya, na kuna shirika maalum ambalo linakuwa linakujaga pale kijijini kwa niaba ya kuja kuchukua vijana na wakidai kuwa wanawapeleka nje ya nchi. Kumbe mwisho wa siku wale vijana wanatolewa viungo vyao vya mwili, na yule mzee ni miongoni mwa biashara yake kubwa kabisa ambayo inampatia pesa nyingi sana kupitia hiyo biashara ya kwenda kufuata vijana hapo ndani ya hicho kijiji na kwenda kuwatoa viungo na kufanya biashara zake. So mwisho wa siku huyu bidada ambaye anajulikana kwa jina kama MVERA ndo atakuwa shujaa ambaye ataweza kuokoa na kuweka hili swala wazi, kwa sababu unaambiwa takriban kama ni miaka 15 yule mzee anakuwaga anaendaga pale kwenda kuchukua vijana. Lakini cha kushangaza na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi waliweza kujiuliza ni kwamba vijana wakichukuliwa zinaonekana tu picha wako New York, wako wapi, wako sehemu tofauti tofauti, lakini hawawezi kuwasiliana nao au hawawatafuti wazazi wao mara baada ya kutoka nje ya nchi. So huyu bidada MVERA ameweza kucheza kasi yake kinoma noma na imekuwa ni kali kali kali. Ewa, nitafute movie. Mimi kwa binafsi yangu naweza nikaipa rate ya juu sana kwa sababu ni miongoni mwa movie ambazo nimetenga sana muda wangu kwa utulivu kabisa kuitazama, na ni movie ambayo haijanichosha in short. Na nimeona mle ndani wa Kenya wanaonyesha ni jinsi gani soko lao la filamu ambalo wameweza kuliupdate na kuwa ni soko fulani ambalo limekaa sawa kabisa. Itafute movie inaitwa MVERA. Hii ni Loud Speaker, mimi naitwa Kana Africa. Tukutane tena time nyingine. Hakikisha au usahau kusubscribe channel yetu kuweza kupata kila notification mpya ya habari ambayo tutakuwa tunaitoa au ya review za movie in short kama hizi ambazo tutakuwa tunazitoa. Thanks sana kwa kutenga time yako. Tukutane tena time nyingine.